Unapozungumzia majina maarufu hivi sasa duniani, lazima utazungumzia jina la Ertugrul, jina ambalo limegonga vichwa vya watu wengi sana duniani na kupita katika midomo ya watu wengi duniani baada ya kutoka filamu nchini Uturuki iliyoitwa kwa jina la Ertugrul. Filamu hii imefasiriwa kwa lugha zaidi ya 40 na masiku ya hivi karibuni imefasiriwa kwa lugha ya Kiswahili na imekuwa na mapokezi mazuri na wafuatiliaji wengi nchini Tanzania. Ertugrul ni shujaa wa Kituruki aliyetokea katika kabila la Kailar. Baba yake alikuwa anaitwa Mzee Suleiman Shah, mke wake alikuwa anaitwa Halima. Alibahatika kupata watoto watatu. Wa kwanza alikuwa ni Gondoz, wa pili ni Savge, wa tatu ni Uthman. Watoto hawa walikuwa ni mashujaa sana, lakini Uthmani alikuwa ni wa kipekee baina ya ndugu zake wawili. Tabiri zilimuonyesha kwamba Uthmani atakuja kuwa na jambo baadaye. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa historia na msomaji wa vitabu vya historia, utakuwa umewahi kusoma au kusikia dola ya Uthman, OTHMAN_EMPIRE, ad-Dawlatul Uthmaniya. Dola hii imeanzishwa na mtoto wa Ertugrul, Uthmani, dola ambayo ilidumu kwa muda wa miaka 600, na wale wote waliokuwa wakitawala katika dola hii walikuwa ni watoto wa Uthmani huyu ambaye leo watu wanafuatilia filamu ya baba yake Ertugrul. Dola hii ilianzishwa tarehe 27 mwezi Julai mwaka 1299 na kumalizika tarehe 29 Oktoba mwaka 1922, na dola hii ilikuwa ni dola ya Kiislamu. Ilipanuka mpaka kuingia katika nchi za Europe na maeneo kama Uturuki hivi sasa.